Balil insanu ala nafsihi basira. Ukirejea tafsiri ya Imam Qurtubi rahimahullah na kutuma urejee katika tafsiri aya hii, balil insanu ala nafsihi basira, Aljamiu li ahkam alquran, akasema qala alhasanu basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida, huyo hafai, kapinda, msimsikilize huyo, kapotea, lakini yeye mwenyewe kaongoka. Kama huna hili nani? Kama huna doa, mwenzako ana doa, basi wewe una madoa, shughulika na yako, kwa sababu utakaposhughulika na mambo ya wengine yatakupata yasiyokuwa ambayo sahihi. Shughulika na yako. Kuna mtu mmoja, nimalize darasa langu kwa siku ya leo. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya biashara, kwa siku akiuza ameuza 50,000. Kisa waqia. Kwa siku ameuza 50,000. Subhanallah, wanasema from nowhere Allah akamleta mtu. Yule bwana mteja kila Ijumaa ananunua mzigo pale dukani milioni 2. Kila Ijumaa ananunua mzigo milioni 2, anaweka kwenye kikeri, anaondoka na mzigo wake. Sasa kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis akiuza 50,000, siku nyingine anauza 40,000, siku nyingine ameuza 150,000. Lakini Ijumaa anajua kesho hakika. Kwa hiyo mara tatu yule bwana amekuja anachukua mzigo wa milioni ngapi? Milioni 2 kila Ijumaa. Yule bwana alishangazwa sana, mpaka anarudi nyumbani ana milioni 2. Alishangazwa sana, vipi? Ikabidi yule mteja wake alipochukua mzigo akawa anamfuatilia kutoka Kariakoo, kamfuatilia, amemfuatilia yule mteja yuko kwenye kikeri, amemfuatilia, amemfuatilia yule mteja amekwenda mpaka Pwani. Yule bwana mwenye biashara ya Kariakoo anamwangalia tu na milioni 2 zake ziko nyuma. Huyu bwana yuko na mzigo wake tu, ima alikuwa anamuona au hamuoni, anamfuatilia tu. Basi yule bwana mwenye ule mzigo ambaye ananunua milioni 2 na kikeri chake na mzigo wake, akafika baharini, akaingia ndani ya maji. Akaingia ndani ya maji. Sio, mnanielewa vizuri? Alipoingia ndani ya maji akapotea, na wala hakumuuliza mbona unanifuatilia. Akaingia na kikeri chake mpaka ndani ya maji. Alipoingia ndani ya maji yule bwana akarudi Kariakoo. Sitaki kutaja ni eneo gani. Aliporudi Kariakoo, Ijumaa inayofuatia yule bwana hakuja. Zero. Ijumaa inayofuatia hakuna mzigo wa milioni 2. Mpaka leo hajarudi. Hatimaye yule bwana ametoka kwenye milioni 2, subhanallah, anapanga kwenye meza vijikaranga kutoka kwenye milioni 2. Yule bwana alikuja tena akamwambia, kwa nini unanifuatilia mambo yangu? Kwa nini unanifuatilia mambo yangu? Akachukua mzigo wa milioni 2, hakurudi mpaka leo. Yule bwana ile dhiki imemkaba hapo. Waarabu wanasema man dakhala fima la yaanihi laqiya ma la yurdihi. Chukua hiyo my friend, chukua hiyo mithali ya Kiarabu hiyo, man dakhala fima la yaanihi laqiya ma la yurdihi. Man dakhala fima la yaanihi laqiya ma la yurdihi, atakayejishughulisha kujiingiza katika mambo yasiyomuhusu yatampata mambo ambayo hatakuwa radhi nayo. Shughulika na yako, ya watu yaache. Kwani unamfuatilia? Na jamaa hajarudi tena, hakuna milioni 2 wala 50,000. Sawa. Kwa hiyo mwanadamu, shughulika na matendo yako kwanza, la sivyo mfate mwenzio mnasihi, lakini huwezi kwanza kumnini, unasikia? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunatakiwa, manake chukua mfano, kila siku umekaa hapo, sawa, si ndio mtaa mwenye mkuu? Kila siku ukikaa hapo anapita mtu anakupa buku, alafu anaelekea upande wa dua huko. Kila siku anakupa buku, karibuni wiki nzima anakupa buku. Kwa hiyo ameshakupa wiki elfu ngapi hapo?
7,000. Alafu sasa hii siku ya saba unamfuatilia, baada ya kukupa buku unakwenda mpaka kwenye kona pale. Ule mtaa unaitwa mtaa gani? Ule ambao unaingia na Takadiri, unakwenda mpaka Takadiri, unafuatana naye mpaka kwenye ile madrasa ya Shabab, sawa? Mpaka unakwenda kule, unamuona anashuka kule bondeni, anavuka daraja, anakwenda pale kwenye car wash, anavuka, anakwenda pale, anavuka mpaka kwenye sehemu ile ya magari wanavyoosha, unamfuatilia tu, mwisho pale unamuona ameingia mtoni. Alafu siku nyingine unamuona anakuja, bana, vipi, mbona nifuatilia bana? Halafu harudi tena, hata wakukupa jelo hayupo. Man dakhala fima la yaanihi laqiya ma la yurdhihi. Kwa hiyo hawa